Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ili kufikia uzalishaji wa nyama kwa kiwango kinachohitajika na kwa bei nafuu, serikali imeombwa kuondoa kodi inayotozwa kwenye soya ya mafuta na unga inayoagizwa kutoka nje ya nchi kwa ajili ya mifugo. Kauli hiyo ilitolewa na mwenyekiti wa kampuni ya Kukupoa, Harco Bagat, inayojihusisha na ufugaji wa kuku wa nyama baada ya naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega kutembelea shamba la kuku wanaofugwa na kampuni hiyo lililopo kata ya Kisesa wilayani Magu mkoani Mwanza.
Sasa hivi tunao 80,000, tunategemea baada ya miezi miwili na nusu tutafikia 120,000, na lengo letu kabla ya mwaka haijaisha kufika 150,000 yawe kwenye mabanda haya. Changamoto moja kubwa yetu, serikali tumeshirikiana nao vizuri, wameondoa VAT kwenye feed, imetusaidia sana. Sasa tumeomba jinsi mheshimiwa ameongea sasa hivi kwamba tunataka VAT kwenye soya meal iondolewe kwa kipindi fulani, wakati tunahamasisha wakulima wetu wazalishe soya bean kwa kasi.
Naibu Waziri Ulega amesema serikali inashughulikia changamoto mbalimbali zinazoikumba sekta hiyo. Lengo ni kuondokana na uagizaji wa nyama ya kuku nje ya nchi.
Nitoe wito kwa wadau wetu wote na hata vijana wa Kitanzania waendelee nawahamasisha kuwekeza katika ufugaji wa kuku. Bado soko la kuku ni kubwa sana kulinganisha na uzalishaji wetu. Bado kuku wanahitajika sana kulinganisha na uzalishaji wetu. Kwa hivyo ni jambo jema, na sasa tunaendelea kuondoa vikwazo mbalimbali ili kuifanya sekta ikue zaidi, iwe na mchango mkubwa zaidi kwenye taifa letu. Hatutaki kuona tunaagiza kuku sisi kutoka nje. Hii mambo ya kuagiza kuku kutoka nje na mazao yote ya kuku kutoka nje hatutaki kabisa.
Mmoja wa wanawake wanaowezeshwa na kampuni hiyo katika ufugaji wa mkataba, Stella Mirau, amewahamasisha wananchi wengine kujihusisha na kazi za uzalishaji mali kwa ajili ya kujiongezea kipato.
Ninafanya uwekezaji huu mdogo kwa kushirikiana na watu wa Kukupoa. Ninafuga kuku, ninapata huduma zote kutoka kwa watu wa Kukupoa, wananipatia vifaranga, wananipatia chakula, mimi nawahudumia, lakini pia wananipatia consultation ya kama kuna tatizo lolote la ugonjwa na nini, wanakuja wananisaidia kuangalia, na zaidi ya yote wanakuja kuwachukua kuku wakiwa tayari kwa ajili ya kwenda kuwauza. Nakaa naandaa banda tena, wananiletea vifaranga wengine. Kwa kweli labda tu niwahamasishe wananchi wengine tuunge mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kwa kufanya kazi za serikali, lakini pia kujitafutia kipato cha ziada.
Kampuni hiyo ya Kukupoa ina jumla ya wafanyakazi 500, 300 kati yao wameajiriwa moja kwa moja na wengine 200 ni vibarua.